Ndugu zangu waandishi wa habari, taarifa nyingine ningependa kuwapa leo ni kuhusiana na juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa corona, janga hili la kidunia. Juhudi zinaendelea kufanywa na serikali, kwanza kutoa elimu ya kuwataka Watanzania wachukue tahadhari dhidi ya UVIKO 19, kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, kutokaa kwenye misongamano, kutumia barakoa, kula chakula cha lishe kile kinachoongeza kinga, kufanya mazoezi, lakini kupata chanjo. Nchi yetu iliamua kuleta chanjo kupitia COVAX Facility. Niliwaambia ule mpango wa Shirika la Afya Duniani wa kutoa chanjo kwenye nchi zote kwa asilimia 20 ya watu wake. Tulishaleta chanjo 1,058,400. Chanjo zile zinaendelea kutolewa nchi nzima. Chanjo hizi zilizoletwa ambazo ni aina ya JJ ama Janssen, unapata chanjo moja inakupa kinga, na hali inaendelea vizuri. Watanzania wanaendelea kujitokeza kupokea chanjo. Taarifa nilizonazo mpaka hii leo ni kwamba mpaka sasa tumeshatoa chanjo kwa Watanzania kwa zaidi ya asilimia 51. Watanzania waliopata chanjo mpaka jana ni 500,000. Tumeshafika zaidi ya Watanzania 510,000 ambao wamepata chanjo, na zoezi la utoaji wa chanjo linaendelea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba iko mikoa ambayo inafanya vizuri zaidi katika utoaji wa chanjo: mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Wamefanya vizuri sana kwa chanjo walizopelekewa, na tunawapongeza sana viongozi katika maeneo haya kwa kuendelea kuhamasisha utoaji wa chanjo.